Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi kuuliza na ninakumbusha kwamba ni lini serikali itachukua sehemu ya mapato yanayopatikana wakati klabu kubwa za mpira kama Simba na Yanga zinapocheza na kupeleka maeneo ya pembezoni ambako kuna wapenzi wengi na hawana viwanja vya mpira.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa.
Kwenye majibu hapo, majibu yameeleweka, sio?
Hivi kwa mfano tuulizane. Aliposema maeneo ya pembezoni ni maeneo gani?
Mikoa labda ya pembezoni mwa nchi ambayo
Tutaje mikoa ambayo haina kiwanja.
haina viwanja na ina wapenzi wengi.
Tutaje mikoa ambayo haina kiwanja. Sawa, tutaje mikoa ambayo haina kiwanja.
Mikoa ambayo haina kiwanja. Kwa sababu kama anapotoka huko Ruvuma huko si maji maji wako kuna dimba la maji maji huko.
Sawa, kuna mwingine atakwambia hivyo viwanja unajua ni vya chama. Si ni sawa? Viwanja vingi viko huko kuanzia utasema Songea, utasema Iringa, utasema Morogoro, utasema Mwanza.
Sawa, kwa hiyo hatuwezi lakini pia kujenga viwanja vya taifa kote huko, hivyo viwanja
Yaani kiwanja cha taifa kinakuwaga ni kimoja tu, hamnaga viwanja vingi vya taifa.
kimoja tu Sasa
Sasa hoja yake yeye labda ni kwamba kutoka kwenye viwanja vya chama kuwapo na viwanja vya serikali. Si unaelewa? Kwa sababu hivi viwanja vingi vinavyotajwa mikoani ni viwanja vya chama.
Chama.
Umeelewa? Na sio vyama. Ukisema vyama labda kuna vyama vingine tofauti. Hamna chama Tanzania kinachomiliki uwanja wa mpira wa miguu.
Labda ya ushirika.
Umeelewa vizuri? Hamna. Kwa hiyo ukienda ukitaja hivyo viwanja vya mikoani vingi vinamilikiwa na chama kimoja cha siasa.
Ndio. Na wao wenyewe ndo wa nani?
Unaelewa vizuri? Sasa anaposema kwamba kupeleka pembezoni, maana yake ndo nataka kupata pointi yake kwa umakini kwamba ndio anakusudia.
Maeneo ambayo hayana labda viwanja. Kwa sababu ukisema pembezoni Kagera kuna uwanja, si ndio?
Yaani Kagera upo na
Kwani
Kigoma upo, si ndio?
ambao sio wa chama tena.
subiri kwanza. Pembezoni ni wapi kwanza?
Yaani maana yake
Pembeni labda Mwaramani.
no, sio pembezoni tu mwa ramani. Anachokikusudia yeye ni kwamba nje ya Dar es Salaam. Anaona kama vile Dar es Salaam kuna mikoa mingine ambayo Arusha kuna uwanja sio tu unaojengwa ule Amri Abeid, sawa, wote uko ndani ya chama lakini upo.
Sasa Arusha kuna uwanja unajengwa, Dodoma unajengwa, Yes. Ndio.
Yaani nataka kupata kile ule mkoa ambao hauna kabisa hata uwanja wa chama. Unajua pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba yes, pointi yangu ni kwamba umeona hiyo mikoa mingi ina viwanja vya chama mingi sana, lakini hakuna mkoa ambao umeendelea kwa kupitia iko kiwanja ukaongeze mwingine wa nini?
Shinyanga kuna CCM nini? Yaani hujakuwa na impact huo uwanja.
Yaani kwa mfano Rukwa, si Rukwa ndo Sumbawanga, sio? Kulikuwa na uwanja ule, si ndio upo?
Si Hassan Mwinyi huko? Hassan Mwinyi, si ndio?
Hassan Mwinyi si Tabora, ule Nelson Mandela,
Upo kule kwa Nelson Mandela, ule ambao
Ni Hassan Mandela, yes.
umeelewa? Rukwa.
ulicheza finali ya Namungo na Simba.
Kama isingekuwa fainali kupelekwa kule ya FA, lini tungekuwa tunaona uwanja unafufuka? Umeelewa? Unapata pointi yangu? Kwa ule uwanja ulikuwepo muda mrefu, lakini licha ya kwamba ilipelekwa pale fainali ikachezwa na ikapelekwa pale prison ikawa inatumia kama uwanja nyumbani katika baadhi ya wakati.
Nakuelewa. Bani. Ulikuwa maboresho kwenye uwanja wa nani?
Yeah, sidhani kama ule uwanja umeinua tena hiyo hali ya soka kule.
Na Jobu, huko umeenda mbali sana. Mimi nimeongea mwanzoni hapa, inaonekana mchangia mada aliyeuliza hili swali bado hana takwimu sahihi za mapato, kwa sababu asiangalie mechi moja ya Yanga na Simba au mechi zile za kimataifa ambazo zinakuwa sita kwenye makundi mpaka labda huko labda fainali ndio zinafika mechi 10, akaona ndo mapato ndo wastani wa mapato ya viwanjani.
Wastani, akajua ndo wastani.
Nakumbuka hayo mapato hayaendi moja kwa moja kwa serikali. Serikali inachukua pasenti tu.
Bwana, unajua kwenye hilo ngoja ni
Sawa eh? Subiri kwa tusende mbali, inachukua pasenti tu, na katika mapato hayo hayo ndiyo ambayo timu mwenyeji inachukua 60%.
Ndio hapo nilikuwa nataka nikupitishe.
40 inaenda kwa serikali, inaenda kwa mamlaka ambao ni TFF na nani wake. Unajua hizo hela zinaenda hadi kwenye chama cha mkoa na wilaya.
Ndio hapa nataka nikupitishe. Mgawanyiko wa mapato kwa mujibu wa kanuni za ligi. Mapato ya mlangoni, gate collection, unafanyika kwa kuzingatia kwanza kutoa 18% ya kodi ya ongezeko, maana yake ni
Ya serikali.
VAT.
VAT 18%.
Yaani hiyo ni 22 chini ya 7 hiyo. Utake usitake.
Baraza la Michezo la Taifa BMT 3%.
BMT 3. 20 hizo. 10 na ngapi?
Kutoka
20.
21 hiyo.
21
18 na 3 21.
21, 21% ya mapato.
kutoa baki ya mapato, gharama za tiketi kwa mchezo husika. Baki ya pato linagawanywa kwa timu mwenyeji 60%, TPLB yani bodi ya ligi 8%.
Okay. Bodi ya ligi.
Gharama za mchezo ni 7%.
Aha.
Mamlaka ya uwanja 15%. TFF 4%. FA yani chama cha soka mwenyeji 6%. Chama cha soka mwenyeji maana yake kwamba timu kama ni ya Dar es Salaam inapocheza Dar es Salaam,
Kule Kifa kama ni Temeke ni Kifa.
Wilaya gani?
sio wilaya hii FA maana yake mkoa.
Sasa ndio nani DRFA
DRFA ndio inafyonza hapo.
Wewe msubiri kwa DRFA ngapi?
DRFA 6%.
6. Bodi ya ligi
Bodi ya ligi 8%.
8. 8.
TFF 4%.
14 hizo. TFF 18. Kwa asilimia 18 inaenda kwenye mamlaka za soka ambazo ukiangalia kwa hiyo mtiririko ni nani?
Samani, BMT
18 serikalini, 18 mamlaka mapato.
BMT asilimia ngapi? 3 4
3.
BMT 3%.
Kwa asilimia tayari uko kwenye asilimia 21, jumlisha asilimia 18 za VAT.
40 40
Uko kwenye asilimia ngapi? Hizo asilimia zote zinaenda kwenye mamlaka mbalimbali.
Bado serikali, yani swali lake lilikuwa ni kwamba serikali inafikiria kuanza lini na yenyewe kunyofoa kwa ajili ya
Sasa point yangu ni kwamba hapo umeona imekwambia kuna asilimia ngapi inaenda kwenye uwanja? 15.
15 ya uwanja.
Alafu kuna mtu kwa anakaa anakwambia hivi Simba na Yanga zinashindwa kuwa na viwanja vyao. Unapata point au upati point?
Naipata point.
Point hapo unajua inakuja nini? Hebu nieleze bilioni ambazo zilitolewa na serikali kwa ajili ya kuchangia ule uwanja, ujenzi wa ule uwanja wa Mkapa.
Ukarabati au ujenzi.
Sio karabati.
Ujenzi.
Ujenzi ule ulijengwa kwa ushirika wa serikali na watu wa China.
Ule ujenzi wa mwanzoni wa bilioni 60 ilikuwa.
Yeah. Ile bilioni 60 unajua it's part of. Sio kama ndo gharama yote ya uwanja.
Yes.
Umeelewa? Part of. Sisi tulilipa part of. Nyingine ikabebwa na Wachina. Unapata hiyo point?
Ndio.
Hizo bilioni 60 zilizotumika kuujenga ule uwanja zingerudi vipi kasi hizi asilimia 15? Unapata? Alafu haya, toa Simba na Yanga, utawachezesha akina nani kwenye ule uwanja hizo asilimia 15 ndani ya miaka kadhaa hiyo pesa irudi. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya Simba na Yanga zinashindwa kuwa na viwanja. It's a pure strategy. Ni mkakati kabisa maalum. Ile pesa pale iliyolala kujenga Mkapa lazima irudi.
Na ukisema
Na moja kati ya chanzo cha mapato cha kurudisha pale ni mechi zichezwe pale.
Bali.
Ule uwanja hauwezi kurudisha pesa kwa timu ya taifa tu kucheza pale. Kwa hiyo it's a pure strategy. Ukianza kufikiria kuanzia Simba na Yanga walipoanza kucheza pale, ukipiga asilimia 15 15.
Alafu jamani, unajua kuna asilimia hapa mmezivuka. Gharama za mchezo ni 7% hapa hatukuijumuisha.
ndio maana nakwambia zitakuja tu 40 zitafika.
Sasa katika hizo mambo yote ndio maana pale naibu waziri amemwambia itaenda kuzua zogo hiyo mengine unataka wewe.
Kwa sababu hiyo
Ukawaongeze makato hapo.
Na jambo kubwa hili.
We.
ukiangalia ile michezo ya Yanga na Simba, mchezo ambao na kumbukumbu yangu labda uliingiza pesa nyingi, nadhani milioni 600 700. Sawa.
Utakuwa ni muda mrefu sana.
Na huo ni muda mrefu. Sawa, lakini wastani unakuwa 400 500 ndo wastani mara nyingi. Nakumbuka hizo unaongea 400 500 michezo miwili tu kwa msimu. Sawa. Ukija Yanga na Azam ukipata milioni 200 we mwanaume. Simba na Azam hivyo, kwa sababu uwanja hata nusu ufikagi unajua.
Yes.
Kwa hiyo na hata mwanzoni kati sisi kipindi kile tupo mimi nipo KMC. Kwa nini tulikuwa tunatumia uwanja wa Uhuru na unakimbia kwa Mkapa? Gharama za uwanja wa Mkapa, gharama za mchezo, gharama za kulani uwanja.
Ndio.
Ukija kuangalia mapato ambayo Yanga na KMC wanacheza au Simba na KMC wanacheza au Simba na Yanga na KMC, Azam na KMC wanacheza, mnakuja kujikuta mnaweza mkatoa hela yenu tena kwenye akaunti kufidia.
Kulipa gharama zile.
Ndio maana yake. Sasa
Unajua asilimia 15 ya milioni 600 milioni 90
90 milioni.
unaiacha kwenye uwanja. Umeelewa? Hapo hujaja hujapiga 18 ya VAT.
18.
Umeelewa? Ukisema uitafute asilimia 18 ya milioni 600 kwa wakati huo mechi hiyo ilivyochezwa, asilimia 16 VAT yake ni milioni 108. Kwa mpaka hapo tayari kuna milioni ngapi umeacha? 198 kwenye ile 600 hapo. Unaenda taratibu. Ukija ukitafuta asilimia ya BMT, ya bodi ya ligi, ya nini ya
Yeah. 3.
Alafu kabla
nini. Kwa kwenye 600 unaweza kujikuta na 300 ndio unaondoka nayo.
na hapo hapo tena mheshimiwa mbunge anasema tena hiyo 300 tena watu wainyofoe.
Ndio kutengeneza.
Una masiara wewe.
Hiyo kunyofoa ujue ni moja, lakini pia utakaa kwa muda gani mpaka upate kitu ambacho kitaweza kutengeneza uwanja.
Ingekuwa kama wenzetu Ulaya, kila klabu inakotokea mashabiki wake wa asili wa eneo hilo wanaisapoti. Na ndio maana leo unaona Southampton akicheza na Birmingham, uwanja umefanya nini?
Najua.
Unajaa. Ukienda Championship, sijui yani sijui huko Stoke City akicheza na sijui West Bromwich, uwanja unajaa. Si ligi za Championship, sio ligi, hata ukienda kwenye zile daraja za chini kabisa zile, bado viwanja vinajaa kwa sababu wana utamaduni wa kusapoti cha nyumbani. Kwa Tanzania hiyo kacha hiyo hatuna. 99% naweza nikasema ni Yanga na Simba. Ndio maana anaweza akaenda Tabora akiwa anacheza na Simba, Simba ni kama yuko nyumbani kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ukisema uchukue mapato hayo katika kiwanja cha taifa tu, utasubiri muda mrefu sana na hizo projects zinaweza zisitimie.